Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Rayvanny pamoja na mpenzi wake Paula. Kwa sasa tunasema kwamba ni couple ambayo inaongelewa sana Tanzania kwa sababu hamna couple nyingine ambayo ina trend kama wawili hawa. Naongelea Rayvanny pamoja na mpenzi wake Paula. Kila kukicha ni matukio mapya. Asivi ni mwendo wa sare, ni couple ambayo ina yani tunaweza kusema kwamba ni couple ambayo inasifika kwa kuvaa sare. Na hakuna kapo nyingine, kila nguo utakapo out, kila utakapomuona Rayvanny pamoja na Paula basi watakuwa wamevaa sare. Kwa hiyo tunasema kwamba ni kapo ambayo inaongoza kwa kuvaa sare. Mambo ni mazito sana. Tuweza kuona juzi walikuwa Zanzibar, walikuwa wamevaa sare, picha tofauti tofauti, na kabla hata ya kwenda Zanzibar ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwanadada Paula. Pia alionekana akiwa amevaa sare. Umeona, kwa ni mwendo wa sare mpaka kieleweke, mpaka kieleweke wanavaa sare. Umeona? Kwa hiyo tunaweza kusema mambo ni mengi, muda ni mchache. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Paula pamoja na wa Instagram ya Harmonize, sorry, ya Rayvanny, ameweza kuposti na picha tofauti tofauti zikionyesha wako kwa pamoja. Rayvanny kama kawaida yeye huwa andiki caption lakini anafungulia comments. Kwa Paula kule yeye ameandika caption lakini hajafungulia comments. Kwa hiyo wote wanapishana, huyu anafungulia comments, huyu anaandika caption, vitu kama vile. Umeona? Anaandika caption alafu afungulie comments, huyu mwingine anafungulia comments lakini andiki caption. Maana yake Rayvanny yeye hafungulii, haandiki caption. Baada ya Rayvanny kumposti, anaona comments za watu zimekuwa ni nyingi, watu wakimsifia kama kawaida yao. Wa kwanza alikuwa ni Romy Jones. Romy Jones amekuja kuweka emoji fulani ya huzuni kwamba kama vile anaumia fulani hivi, yani anajisikia vibaya. Na baada ya kufanya hivyo, naona comments za watu zikawa ni nyingi. Hapo akaja watu wakawa wanamwambia Rayvanny, msikilize Romy Jones. Wanasema kwamba quality time, wanasema kwamba jamani mtaachana tu. Huyu akasema kwamba chui na kuona. Huyu mwingine akaja kusema kwamba Vanny Boy, mambo ni mazito. Wanasema kwamba chui, chui kama chui. Huyu akasema kwamba chui ni moto. Huyu anasema kwamba ila Raymond umenenepa sana, madigodiko ya wifi yetu naona sasa hivi yanakunenepesha. Of course sasa hivi Rayvanny mwili upo, naona sasa hivi kaongezeka sana, mambo ni mazuri, hana stress yani. Unajua mtu akiwa hauna stress ndo unajikuta unanenepa tu yani, anakula vizuri afu pesa unazo. Kwa hiyo Rayvanny sasa hivi naweza kusema ni mshikaji ambaye ana pesa, kwa sababu nimeweza kuona leo bana alikuwa anatoa pesa nyingi sana kwa Mama Dangote akimtunza kama zawadi ya kumkumbu ya kuzaliwa. Unaona madola mengi sana, almost karibia milioni 5 hivi 6 kuendelea huko mbele. Kwa hiyo yuko vizuri, ana pesa, hana stress kijana wa watu. Afu kapata mwanamke ambaye ni wa ndoto yake, mwanamke ambaye alikuwa anataka awe naye huenda. Ndio maana sasa hivi ananenepa, afu sasa hivi ana lebo. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana stress kivile, yani tunaweza kusema kwamba ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania ambao wana enjoy maisha kabisa, hawana stress yoyote, wanakula maisha, wanakula neema ya nchi. Unasema kwamba first one to like, naomba like yenu, kwamba amekuwa mtu wa kwanza kulike picha, basi naomba like zenu. Wahusika nitakao mpe sasa wale mashabiki wa Rayvanny msaidie, kwa sababu ndio wa kwanza kulike. Unasema kwamba Rayvanny jamani, tunakupenda bure na huyu mdada wako au mpenzi wako. Watu wanampongeza. Kuna wengine wanapondea, lakini kuna wengine pia ambao hawana roho mbaya wanamsifia. Unasema kwamba mtaachana tu. Unasema kwamba bado mdogo wakati anaujua, kwamba mnasema bado mdogo wakati anajua watu wazima. Unasema kwamba bado mdogo, okay, nimerudia. Anasema kwamba yana muda basi, wapenzi watazamaji tujuane hapa. Anasema kwamba binafsi napenda hii couple. Anasema kwamba nawapenda bure, wenye wivu wajinyonge. Anasema kwamba mashallah, mmeendana basi, tulia kaka na huyo mtoto wa kike. Kaka usiwafanye kama kitambara cha harusi, kila siku unatoa kipya. Anasema kwamba akawapongeza, sema mtaachana tu kwa kweli, tena vibaya sana. Mwingine anasema kwamba Paula tunakukumbusha hata Fahyvanny ilikuwa hivi hivi. Anasema kwamba hakuna namna, ni mwendo wa sare sare mpaka boxer. Anasema kwamba waziri wa ulinzi unaitwa huku walinzi hawatoshi. Na huyo mwingine anasema kwamba yule mtoto uliyekuwa una like picha zake muda wote ndio huyu. Anasema kwamba ubakaji haukubariki.
Rayvanny unabaka. Unasema kwamba naomba msije mkaachana jamani. Unasema kwamba mshone na vitenge sare sare, chui tunawapenda sana. Unasema kwamba watoto kwenye pesa ndipo wanapotulia, ni kwa pili. Unasema kwamba aha, mwangu basi tena sioni mwelekeo. Unasema kwamba chui inawinda hadi wajukuu. Haya bana Rayvanny, endelea kuenjoy na mtoto. Unasema kwamba hivi bro, umemwona H Baba kwa Faima? Unasema kwamba bodyguard mwenyewe anapigwa na H Baba. Unasema kwamba mwanafunzi yupo field sio? Unasema kwamba chui ni moja tu, wengine ni swara. Rayvanny endelea kuenjoy maisha. Huyu anasema kwamba msisahau kumfollow. Okay. Anasema kwamba sema Rayvanny ni mshamba sana, mbona Wanyakyusa wenzake hawapo kihivi kuvaa sare kila siku kama wamama wa vikoba? Pano na boa braza. Anasema kwamba Paula soma, urembo huisha ila shule haiishi. Anasema kwamba nimeanza kuamini maneno ya yaliyoimbwa kwenye wimbo wa Tembo vibaya, na ndio haya mnawatumia hawa kwa fedha zenu na wasingejua na konde na aise kaandika huku mwisho vibaya, lakini kasema kwamba ameanza kuamini maneno ya Harmonize kwenye wimbo wake wa vibaya aliyemwimbia Kajala kwamba upande wa pili wanawatumia kwa manufaa yao. Wanasema kwamba mpumzishe mtoto wa watu, najua rada, yani mkiachana lazima achakae, sio kuzurula huko kama chokola. Wanasema kwa hiyo hasomi tena mtoto wa watu, si ndio? Wanasema kwamba Mwaisa mambo ni moto. Wanasema kwamba I can't wait for a heartbreak, kwamba si anasubiri anguko au kuvunjika kwa penzi hili. Wanasema yani Wanyakyusa ni washamba wa mapenzi mwe, sasa sare za nini? Wanasema kwamba atuongee tu kweli, Rayvanny anatembelea nyota ya Paula, yani ukipost kitu chingine watu hawaongelei wala hawakukumbuki. Linapokuja swala la Paula watu ndio wanasupport sana. Hiyo siku sio unamtumia sana, hiyo sio siri, unamtumia kwa ajili ya kiki zako. Kwamba Rayvanny watu wameshamshtukia anatafuta booster kutoka kwa Paula, lakini Paula mdogo sana. Yaani Rayvanny achukue booster kwa Paula kweli? Huenda, lakini I'm not sure. Unasema kwamba kama Kanye West na Kim Kardashian mnapendeza sana. Unasema kwamba du, pesa bwana ni sabuni ya roho. Unasema kwamba my love. Unasema kwamba kwa hiyo jana umelala naye sio? Hongera bana kwako Rayvanny Vanny Boy. Hizo ni baadhi ya comments za watu baada ya Rayvanny kuwa amepost tena picha zingine zinazomhusu yeye pamoja na Paula, na watu wamekuja kuweka maoni yao ya kutosha, kila mtu anaongea la kwake kama kawaida ya walimwengu, na walimwengu hawanaga dogo. Unaona maoni gani? Weka comment yako, sitapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.